Z alienda kutambulishwa ukweni. Alimuona mama wa boyfriend wake anaweka kitu kwenye kinywaji. Z alikuwa ni kipofu kwa muda mrefu. Juzi kati alifanyiwa upasuaji akaanza kuona tena. Wakwe walikuwa hawajui kwamba ameanza kuona. Alikuwa na lengo la kumsurprise boyfriend wake, akaishiwa kusurpriseiwa na tabia za wazazi. Akawadanganya wazazi.
Mama, mimi nina allergy na machungwa.
Mshua akaweka ile dawa kwenye supu kwa kono lake la kushoto. Alishindwa kukataa, akaamua inywe ile supu. Hakuimeza ile supu. Wazazi walipoondoka tu aliitema kwenye bakuli, akaimwagia kwenye maua. Z alinyata mdogo mdogo akaenda kusikiliza wazazi jikoni.
Nasubiri mwanangu aondoke ili nimuuze huyu mwanamke wake hapa nyumbani.
Z aliogopa sana, akapanga kutoroka. Kabla hajatoroka wazazi wa mwamba wakaja, akawadanganya wazazi.
Najisikia kizunguzungu, nataka kulala.
Mama akajua dawa yake inafanya kazi, akamsindikiza Z hadi chumbani wakamlaza. Walipoondoka tu, Z akampigia simu boyfriend wake. Kuweza kupokea simu kwa kuwa alikuwa anabishana kuhusu Arsenal. Z akajiongeza, akaamua kutoroka. Toka nje kupitia mlango wa nyuma akakutana na mama mkwe wake.
Mama, nataka kwenda chooni.
Bi mkubwa alihisi anataka kutoroka, akamsindikiza hadi chooni. Wakati anaenda chooni aligundua kwamba geti limefungwa. Akagundua njia pekee iliyobaki ni kuwapigia simu polisi. Alipofika chooni akachomoa simu kwa kono lake la kulia. Kabla hajapiga simu mama mkwe wake akatokea kwa nyuma, akaangusha simu kwa hofu. Mama mkwe akasema simu imeshaharibika. Akaitupa kwenye kapu la taka kwa kono la kulia. Z akapanga kutoroka baada ya mama mkwe wake kupitiwa na usingizi. Usiku wa manane baba mkwe alivamia chumbani akataka kupiga simu bila kuweka vocha. Z alifumbua macho akakamata chuma kwa kono lake la kushoto akampiga nacho kichwani akazimia. Akachukua funguo mfukoni ili anataka kuondoka, mama mkwe wake akasikia makelele. Z akajificha chini ya kitanda. Bi mkubwa alimuinua mume wake, wote wawili wakaanza kumtafuta Z. Wife, ona dirisha liko wazi, itakuwa amepita dirishani. Z akahisi amepona. Ili anataka kutoka chini ya kitanda, baba mkwe akaja kutafuta funguo zake. Je, Z atafanikiwa kutoroka au ndo atauzwa kama Yusufu? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story inayohusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na maisha halisi ya masingle mothers wengi. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts. Ukiangalia shorts utanifokea mimi ni Last Born was 4K nitapanic. Nitafuta kiki channel wote tutakosa haya maburudani. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ.